Tukiachana na hayo ni kwamba serikali imetishia kufutilia mbali kampeni katika eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, kufuatia joto la kisiasa ambalo linatishia usalama wa wakazi katika eneo hilo.
Na hii ni baada ya makundi mawili kushambuliana eneo hilo, polisi wakihofia kwamba huenda ghasia zikatokea wakati wa uchaguzi.
Kadhalika ni kwamba kuna mgombea mmoja wadi ya Ziwa la Ng'ombe ambaye anafanya kampeni yake akitumia ngamia kuzuru maeneo mbalimbali.
Mwanahabari wetu Kevin Mutai na maelezo zaidi katika mseto wa siasa za Pwani.
Kanda hii ya video ya Mwanagenzi inaonyesha wazi uhasama uliopo baina ya wafuasi wa vyama vya UDA na ODM eneo la Nyali, vijana hawa wakirushiana mawe baada ya kukutana ana kwa ana wakifanya kampeni zao. Hii imesababisha polisi kuwaita wagombea wa bunge Mohamed Ali na Said Abdallah katika juhudi za kutafuta amani, huku IEBC ikitishia kupiga marufuku kampeni eneo hilo.
Tutaendeleza kampeni ya amani huko chini mashinani. Kwa hiyo tumekubaliana na yale yote ambayo yameongelewa hapa, kimsingi tumeyachukua.
Natumai tutafika siku ya uchaguzi, tutapiga kura bila wasiwasi yote, na mshindi atatangazwa bila shida yote, na Kenya itasonga mbele.
Na tumesema ya kwamba kama hawawezi kudhibiti supporters wao, then hatutakuwa na option bali IEBC itawasimamisha from conducting any campaigns in Nyali.
Hayo yakijiri, kiongozi wa chama cha NARC Charity Ngilu amempendekeza mgombea ugavana kaunti Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir akisema anatambua matatizo ya wenyeji. Ngilu alisema hayo katika mkutano na wakazi wa jamii ya Akamba, akiwataka pia kumpigia kura kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga katika uchaguzi wa Agosti 9.
Hii fikra ili wale wenye kujaribu kushindana na sisi mwaka 2027 watafute jambo jingine, lakini ukabila itakuwa sio sababu ya kujaribu kushindana na Abdulswamad Sharif Nassir.
Mtakuwa na gavana wa nguvu sana, watu wa Mombasa. Saa 7 nilikuwa kwingine, akaniuliza unakuja? Nikamwambia ngoja nitafute ndege yoyote ambayo itafika Mombasa, nifike Mombasa.
Ninaapa nitampigia
Katika kaunti ya Kilifi, mgombea ugavana Michael Tinga wa Ford Kenya amejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na kumuunga mkono George Kithi wa chama cha PAA. Tinga hata hivyo amewasuta wapinzani wake Aisha Jumwa wa UDA na Gideon Mung'ara wa ODM akisema wamekuwa uongozini kwa muda mrefu bila kuzingatia masuala yanayowakumba wana Kilifi.
Ubinafsi nitauacha na nitafata ile ambayo ni sawa kwa watu wa Kilifi. Watu wa Kilifi nimekata shauri, na nyinyi mnajua Raila alisimama na akasema Kibaki tosha. Si ni kweli alisema hivyo? Na mimi nasema George anatosha.
Nzuri ya ndugu yangu Ali Bakari Ng'anzi.
Na huko Kwale, kivumbi cha siasa cha ugavana pia kinashika kasi, magavana Salim Mvurya, Hassan Joho na Amason Kingi wakiwapigia debe wagombea kwenye vyama vyao. Joho ananadi sera za Hamadi Boga wa ODM, Mvurya akimuunga mkono naibu wake Fatuma Achani wa UDA, huku Kingi akiwataka wakazi kumchagua Lung'anzi Chai wa PAA.
Mama Achani uzoefu anao, ukakamavu anao, yeye ni mchapakazi.
Yaani huyu siku za usoni anaweza kufika mahali pakubwa zaidi, sivyo? Mtatupa tufanye kazi pamoja.
Atahakikisha kuwa kina mama na vijana wameweza kufanya biashara na serikali yao ya ugatuzi ambayo ni haki yenu.
Huku zikisalia siku 7 pekee kufika uchaguzi mkuu, wanasiasa wanaonekana kuzidisha kampeni zao wakitafuta uungwaji mkono kila pembe kanda ya pwani ya Kenya. Kevin Mutai, NTV, kaunti Mombasa.